Enda katika mafundisho mafupi ya siku ya leo ambayo tutaenda kujifunza, na kile tutaenda kujifunza kwa siku ya leo ni kinachosema kama mtoto wa baba. Amen, amen. Ndio kichwa ya neno tutakuwa nayo kwa siku ya leo, the father's child, mtoto wa baba. Amen, amen. Ndio kile tutaenda kujifunza kwa siku ya leo. Najua Mungu ataenda kusema yale ambayo ameandaa ili tupate kuzungumza kupitia hii shina kidogo inayosema mtoto wa baba. Amen, amen. Ndiyo inayosikika kama vile sio kama vile ni kawaida kusikia mateme kama hii, lakini najua Mungu ana sauti ambayo anapenda kuizungumza na kanisa lake. Jina la Bwana libarikiwe. Na nimejua wakati tunapokaa katika jamaa tuna baba, tuna mama, tuna watoto. Amen, amen. Hivi ndio vipande tatu ambavyo vinafanya jamaa letu kuwa. Kuna baba, kuna mama, lakini kwa siku ya leo tuko tunasemea juu ya nini? Juu ya mtoto wa baba. Amen, amen. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Na nimejua kama wakati tunakomea katika maisha yetu, tukikumbuka sacrifice wazazi wetu ama wa baba zetu wanazitoa kwa ajili yetu ni kubwa sana. Amen, amen. Baba anajisacrifice sana juu ya familia yake. Baba anajitoa ku make sure ke familia inaendelea vizuri. Hii si mafundisho ya kusema ni mafundisho ya baba, hapana, lakini sisi wote tuko wa wana. Amen, amen. Na njoo kama tuko nazungumza juu ya mtoto wa baba, I'm the child, I mean the father's child. Baba, sacrifice ya baba ni kubwa sana katika jamaa juu ya mtoto wake. Amehakikisha kama anapomzaa mtoto, hakikisha kama mtoto anakomala vizuri na jamaa lake linaendelea sawa. Amen, amen. Ni kusema baba ni shujaa ambaye eko nasimama juu ya kujisacrifice juu ya jamaa yake ipate kuendelea, juu ya kumake sure mtoto wake anakomala vizuri. Ni kusema sacrifice ya baba juu ya mtoto iko kubwa ambayo mtoto hastahili kuyasahau. Bwana tusaidie sana. Baba asijali ni kipi ambacho kinamtokea katika maisha yake wakati eko na pima juu ya kusaidia mtoto wake apate kuishi vizuri. Baba akwake na care ni nini ambaye itaweza kumfikia maisha yako wakati anajua sema kuna mtoto ambaye napasha kutekea. Kuna wakati mwingine yani upendo wa baba yani uko mkubwa zaidi sana. Maana kuna wakati ambao kama nikiuliza kila mmoja wetu, mara ngapi ambao mliona mzazi yako anapata aibu, na kwa sababu alipata aibu juu ya nini? Alikuwa anapata aibu juu alikuwa anapenda kusaidia wewe. Bwana tusaidie sana. Ni kusema baba, kuna wakati mwingine baba anapata hata aibu, anafanya maneno ya kuchekesha, maneno ambayo haina na msingi kamili, lakini anayafanya yale maana sababu ya kufanya sio bure, lakini anaangalia kuna mtoto ambaye anapasha kumsaidia. Bwana tusaidie sana. Amen, amen. Kuna wengi wanatazama, waliona hata wazazi wao weko na tukano. We mjinga we, kwa nini uko nafanya vitu vya hivi? We mtu asipokuwa na akili, lakini baba anayavumilia yote. Asema nikiacha hii watoto wangu watateseka. Nikiacha kuendelea hapa sitaleta provision katika nyumba yangu. Baba anavumilia yote, hata wanamtukana, we hauna na akili hata kwa kazi. So, unaona hata kwa makazi kuna wakati mmoja wanakusema neno moja, unaangalia tu kweli huyu mtu ananidharau bila sababu. Amen, amen. Kama tulikuwa watu wa asili, ingekuwa kila siku watu yuko natoka kwa makazi. Maana kuna vitu ambayo iko nasemewa ndio kukufanya wewe unaonekana kama vile mtu ambaye asiyekuwa na akili. Lakini kuwa kama vile baba, unajua nina mtoto ambaye napenda kumulea. Nina mtoto ambaye napasha kusaidia apate kukobana. Baba anafanya nini? Anavumilia yote, anaendelea kufanya kazi. Bwana tubariki sana. Amen, amen. Kuna wengine wanafanya kazi ambayo watu wengi hawapendi. Unamkuta baba yuko vumbi kichwa yote mzima, anafanya kazi ya kudharaulika, mpaka hata yuko napita na brueti, kama yuko nasukuma brueti, mtu anamsukuma nayo, anaanguka nayo. Lakini baba anasema niko na mtoto ambaye niko napenda nimsaidie, niokoe maisha yake.
Bwana tusaidie sana. Baba anavumilia yote. Ni kusema upendo wa baba ni kubwa sana juu ya mtoto wake. Bwana tubariki sana. Amen, amen. Najua kila mtu hapo nikiwauliza sema kila mtu alete témoignage yake agene aliona baba yake akitaabika, akipita katika aibu juu ya maisha yake, kila mtu ataleta témoignage yake. Kama haikukue baba, lakini unaweza kuleta hata témoignage ya mama ambaye alipita katika aibu, na sababu kanipita katika hiyo aibu ni juu aliona sema kuna mtoto ambaye napasha kumsaidia, napasha kumlea, I have to take care ya ule mtoto. Bwana tusaidie sana. Baba anavumilia yote. Bwana tubariki sana. Upendo wa aina gani? Mungu baba yetu anafanya kila nguvu. Tuangalie majamaa kama sisi wote tunafikia katika hatua ya kusoma kwenda kwenye shule, ni juu tulikuwa mzazi ambaye kwa nyuma yetu. Baba alikuwa anatusaidia. Amen. Baba alikuwa anatulipia masomo. Baba alikuwa anafanya kila wakati wote kutusaidia ku make sure tuko msante mkubwa sana. Hata hapo Marekani ukiona sisi wote tuko ni mkazi ya baba. Baba eko nafanya kuhakikisha sema mtoto eko katika afya nzuri. Amen, amen. Tuko nazungumza juu ya nini? Juu ya mtoto wa baba. Bwana tubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sikupenda kuanza na mtoto, lakini nilikuwa napenda kwanza nianze na baba. Bwana tubariki sana. Baba anafanya sacrifice mkubwa sana kupeleka mtoto kwenye shule, kufanya hivi, kumsomesha, kumlalisha vizuri, kumpa chakula kila wakati wote. Kuna wengine na watoto wanafanya ujinga, anakaa tu mkiti, kazi yake ni kuangalia TV, lakini baba asijali mambo yote. Yeye kunaangalia, wewe ni mtoto wangu, nitakupa kila kitu unachokihitaji. Bwana tubariki sana. Ndivyo ambavyo baba eko nafanya kazi juu ya kusaidia jamaa lake. Ni kusema kama sacrifice ya mzazi iko kubwa sana, iko kubwa zaidi, kubwa ambayo watu wengi ambao hawezi kuitambua, iko mkubwa sana. Kama ilikuwa sema pale tulikuwa na komala, kila mzazi wote alikuwa za wazazi wake na mtoto yake akaanza, acha nikukumbushe mambo anayopita hapo juu yako. Si ni nadhani haina historia mzuri, si ndio vile wazazi? Haina historia mzuri kumwambia gisi ulipita na mtoto katika mateso, kumkumbusha gisi uliteseka naye. Lakini kama mmoja aliona mateso ya baba yako nateseka, ama mama alikuwa anateseka juu yako, akikuajisia gisi alipita katika hatua ya kumake sure leo hii uwe mzima, nadhani utalia machozi. Amen, amen. Kuna wengine wazazi walilungua hata moto katika nyumba, sababu kana analungua juu alikuwa anapenda kumkoa mtoto wake. Bwana tubariki sana. Na kwa maana tuko nasema upendo wa baba kwenye mtoto wake, kwa mtoto wake iko mkubwa sana. Yaani wazazi wanapita katika aibu ya kweli kweli sana, ambayo watu wengi kama unapoangalia, kama ulipita maisha mzuri unaweza kushuhudia, mimi sikuangalia sikupita mambo kama hayo, lakini si wazima kuna mtu ambaye alikuwa na maisha tu mzuri zaidi ambaye hakuona gisi baba yake anajitoa kwa ajili yake. Wazazi wanajitoa sana kwa ajili yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Acha tuwapigie kwanza baba mikono katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Kama tuko naendelea siku hii, manyumba yetu iko naendelea ni juu baba ekwako, mama eko pale. Na njoo kwa maana wazazi wako na afya nzuri, na njoo kwa maana wako na nguvu hata ya kununua gari na yeye anaanza kukimbiza. Amen, amen. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Na sasa hii upendo ambao sacrifice wa baba wa kimwili yuko nafanya katika maisha yetu, ndivyo hivyo na Mungu wa mbinguni eko anajitoa juu ya maisha yetu sisi wanawake. Amen, amen. Maana tusome katika kitabu cha Zaburi 46. 46 1 mpaka 7.
Kwa hiyo hatutaogopa chochote duniani, ijapo yeyuka na milima kutikisika kutoka baharini, hata kama bahari likichafuka na kutisha na milima itatetemeka kwa machafuko yake. Kuna moto ambao maji yake hufurisha miji ya Mungu, makao matakatifu ya Mungu mkuu. Mungu yuko mjini humo, naye hauwezi kutikiswa. Mungu ataupa msaada alfajiri na mapema. Mataifa yaghadhibika na tawala zitatikisika. Mungu unguruma, nayo dunia yayeyuka. 7. Mwenyezi Mungu wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni kimbilio letu. Amena.
Amen. Amen, amen. Yaani mkisoma hii kitabu cha Zaburi 46 1 mpaka 7 utaenda kuelewa ya kama Mungu Baba ni baba ambaye akuwake mbali na mtoto wake. Maana ukisoma pale utasikia kama yeye ni msaada usiokosekana wakati wa shida ya mwanadamu. Anasema kama eko pale pale, yeye ni kimbilio yetu, yeye ni maficho yetu, yeye ni msaada wetu ambaye eko natusaidia kila wakati yote. Amen, amen. Ni kusema Mungu wetu na sisi ambao ni wanawake, na Mungu naye pia anajitoa sana juu ya maisha yetu ku make sure ya kama sisi tutaishi vizuri. Na ndio kama Biblia inasema ya kama yeye ni msaada ambao usiokosekana wakati wa shida ya mwanadamu. Amen. Inamaanisha ya kama Mungu wetu eko present ndani ya maisha ya sisi watoto wake. Kila wakati wote unapolala Mungu eko pale. Unapoamuka Mungu eko pale. Yaani anajitoa, eko anajifanya sacrifice mkubwa kuliko hata yale ambayo wazazi wetu wa kimwili wanayoifanya. Maana nimejua ya kama Mungu wetu eko mtu ambaye eko ever present, ni kusema kila wakati yote, kila dakika yote Mungu eko pale. Achake mtoto wake. Na ndio kwa maana Daudi akasema kama hata wakati milima inatikisika, inaanza kulitupa, hata mpepo mkubwa umekuja, umefanya hivi, umetongoromesha, umefanya hivi, unatikisa watu, wanaogopesha watu, lakini akasema sisi hatuogope kitu, maana tuko na Baba. Amen, amen. Ni kusema wakati mtoto eko mbembeni ya baba yake, eko nasikia security, eko nasikia eko mwenye kukingwa, anasikia vizuri. Amen, amen. Jina Bwana tulibarikiwe. Ni kusema kama upendo wa Baba yetu wa mbinguni, upendo wa Mungu ni mkubwa mno ambao mwanadamu hawezi kuhesabu. Ni mkubwa zaidi kwa sisi wanaoitwa wana wake. Sipendi kwa kwenda kwa vipande vya mingi sana, juu niko napenda haraka, leo ni siku ya maombi. Amen, amen. Baba Mungu eko pale kila wakati wote. Unapoanguka chini, Mungu anakusimamisha. Unapoanguka katika magonjwa, Mungu eko pale juu ya kukutia nguvu upate kusimama imara, upate kuendelea katika maisha yako. Wakati unapopata magumu mengi na kushinda cha kufanya, Mungu anakuwa anajibia kila wakati wote. Amen, amen. Nakumbuka mimi wakati nilikuwa Afrika, kila wakati hata niko kambini, wakati nikiona vitu ambavyo vinaanza kucomplicate sana maisha, nasimama sema, lakini Mungu haujaniachaka. Najua kila wakati wote nilikuwa nahitaji, unakuwa kama mwaminifu. Amen, amen. Nikishasema hiyo kwa imani, hata nimekosewa pesa, utasikia mtu anakuita sema niko napenda kutumia pesa. Ile wakati ambao uko unasema Mungu huyu ni mwaminifu. Amen, amen. Mungu ni mwaminifu. Mimi siku yake na zoezi ya kuita watu na kuwaomba pesa, lakini marafiki walikuwa wananiita wananitumia. Amen, amen. Bila kuwaza kitu chochote, maana nimejua kama hata njaa imekuja, hata matatizo imekuja, baba yangu yuko pale. Hata nimekosewa, nimejua sema baba yangu yuko pale, eko na pourvoir juu ya maisha yangu. Hata wakati zoruba imesimama, wakati vita vinasimama vya giza, vya mwovu shetani vimesimama, lakini siogopi. Maana Daudi anasema siogopi wakati hapa hata milima imejichukua nijitupa majini kwenye bahari, siogopi, maana nimejua baba yangu heko mahali pale. Amen, amen.
Akasema yeye ni msaada usiokosekana wakati wa nini? Wakati wa matatizo, wakati wa taabu. Mungu yuko tayari pale kukusaidia. Njoo hiyo kazi ambayo baba yetu yuko nayo juu ya maisha yetu. Kutulinda, ku make sure tuko mu maisha vizuri, ku make sure tunaendelea vizuri katika maisha ya kimwili na kiroho. Eko pale kila wakati wote. Bwana tusaidie sana. Ndio kazi ambayo Yesu Kristo yuko anafanya juu yetu. Yeye eko pale, the ever present help, kila wakati wote wa shida mwanadamu. Mungu eko pale. Bwana tusaidie sana. Kichwa yetu ni kusema mtoto wa baba, the father's child. Ndio kitu tuko nazungumzia. Amen. Sasa tulizungumza juu ya aibu ambayo baba yetu wa kimwili walipata wakati wako wanajitoa juu ya kutusaidia sisi wanadamu. Sasa acha nikukumbushe. Na huyu baba yetu wa mbinguni naye pia alipita katika aibu hiyo. Amen, amen. Alipita pita katika matatizo yale. Huyu baba ambaye anatujali sana, ambaye ametufanya leo tunasimama madhabahuni tunaanza kuhubiri neno lake, alipata aibu juu ya kutufanya sisi tuitwe wana wake. Alitujali sana. Alikubali yote mfikie juu atufikishe mahali hapa, juu wewe upate kuokoka. Amen, amen. Kama vile wazazi wetu walikuwa wanapata kazi ya uchafu, wanadharauliwa, wanatukaniwa, na njoo vile na baba yetu wa mbinguni Yesu Kristo alipita katika njia hiyo. Bwana tusaidie sana. Njia ya Yesu Kristo ilikuwa ngumu zaidi kuliko ambao matatizo wazazi wanapitia. Amen, amen. Kama ukisoma katika, tusome kitabu cha Isaya, ni kitabu nakielewa vizuri kila wakati wote. 53:3 mpaka 8. Msikie ni nini ambaye ilimufikia wakati ambapo huyu baba eko naendelea kutujali sisi wanadamu.
La Yesu. Tunasoma kitabu cha Nabii Isaya 53, tutaanzia kutatu.
Ya uanzie kutatu.
Okay. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, alikuwa mtu wa uchungu na huzuni.
Uishie tu 5. Yes.
Alikuwa kama mtu kinyaa kwa watu. Alidharauliwa na kutukanwa, si kitu, aliona si kitu. 4. Hata hivyo alivumilia majonzi yetu na kubeba huzuni zetu. Sisi tuliofikiri amepata ghadhabu, amepigwa na Mungu na kuteswa.
Yo.
5 inasema, lakini alijeruhiwa kwa sababu ya dhambi zetu, aliumizwa kwa sababu ya uovu wetu. Kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona. Amen.
Amen. Amen, amen. Jina Bwana tulibarikiwe. Katika hii kitabu cha Isaya tunasikia usikia aibu ambayo Yesu Kristo alipita. Maana Isaya eko na tabiria juu ya Yesu Kristo. Eko natuambia kama Yesu Kristo huyu alizarauliwa, alikataliwa na watu wengi. Na kwa nini alikuwa anakataliwa? Alikataliwa maana kuna mwana ambaye alikuwa anapenda kumuokoa. Alizarauliwa, alitukanwa. Asema na sisi wanadamu tukamuestimate kama vile mtu asipokuwa na valeur. Alionekana kuwa mtu bila valeur. Ndio vile kazi ya baba ambayo anayoifanya. Kila wakati wote baba anayeokoa mwana wake, kila wakati wote anataka ya valeur yake mbali, lakini anamtangulisha mtoto wake mbele. Bwana tusaidie sana. Mungu alituona sisi wana, lakini akasahau valeur yake, lakini akapenda kuokoa mwanadamu. Na ndio kwa maana ilimubidi, Biblia imetuambia kama yeye alizarauliwa, alitemewa mate, alikataliwa na watu wote. Yaani alichubuliwa, aliteseka, alipita katika maumivu. Kwa nini Kristo alipita katika maumivu? Maana kulikuwa mwana ambaye yeye alikuwa anapenda kumuokoa. Bwana tusaidie sana. Asema alipelekwa kama vile mwana kondoo machinjoni. Kuna wakati wazazi wetu walipita katika magumu, wakashinda hata kusema neno moja, wakakuwa kimya, maana wanajua ya kama nikisema nitaharibu, nikifanya hivi nitakosa njia ya kuendelesha kusaidia mtoto wangu.
Na Yesu Kristo naye pia akasema sitajidefend mimi mwenyewe. Akavumiliwa, akaenda kule, akakuwa kama vile mwana kondoo ambaye weko na mtoa manyonya, eko tu paka kimya. Wakati walikuwa wanamkata manyonya, yeye eko paka kimya. Weko na mtukana, yeye eko paka kimya. Wakifanya hivyo yeye eko paka kimya. Ndio kazi ambayo Yesu Kristo alifanya juu ya wana. Sisi walioitwa wana wa Mungu, Kristo wetu Yesu Kristo alijitoa kwa ajili yetu. Amen, amen. Quel sacrifice ambayo Baba alijitoa kwa ajili yetu. Asema na kwa kupigwa kwake ndimo sisi tunafanya nini? Tumepata kupona. Ni kusema kama Kristo alipigwa, kama vile wamoja walikuwa wanakimbia katika vita wakati mmoja, baba wanampiga fimbo, wanampiga fimbo, lakini anasema wewe mtoto asema acha niende, asema simama huko nyuma. Kwa nini anapitisha mtoto? Anajua sema hata mimi mzee akiniua, lakini nikufe, mtoto wangu abakie mzima. Bwana tusaidie sana. Amen, amen. Na sasa wamoja wanaweza kumbuka, nilikuwa natamani kama tulikuwa na vijana wengi ndani ya kanisa. Amen, amen. Na sasa ingetusaidia sisi wote tuelewe vizuri. Yaani ni kusema kuna wakati mzazi anaona sema nikipita hapa ku immigration huku, yani ama nikimtuma mtoto akitangulia mbele mambo inaharibika. Ni kusema fitira mwana wangu ina nini? Inasimama. Lakini baba sema, baba niende, sema no, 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 acha niende mimi. Mama anajua sema hata kama akinipiga, hata kama ninakufa, lakini mtoto wangu atabakia na uzima. Kie nani ambaye tutaweza kumfananisha na baba? Ni nani? Ndivyo Yesu Kristo ambaye baba yetu alikubali kuvumilia yote. Akawa kimya, maana amejua sababu kuna mtoto ambaye napenda kumuokoa. Walimtukana, kumtupa chini, kumdharau, kukokota ndevu yake, lakini Kristo hakuwa kimya, akavumilia yote. Juu wewe ambaye mwanadamu upate kuokoka na upate kuitwa mwana wa Mungu. Quel sacrifice, quelle humiliation ambaye Kristo alipita kwa ajili ya mwana apate furaha, kwa ajili ya mwana apate kuokoka. Bwana tubariki sana. Amen, amen. Tukamkonsidere kama mtu ambaye alikuwa mwenye kupigwa na Mungu, na baba na yeye kuna mwangalia. Ndiyo, ni kazi unachagua, unapenda kuwaokoka, kuwafanya kuwa wana wa ufalme, na Mungu na yeye kuna mtazama. Yeye Kristo asema hawa ulionipatia mpaka nitawaleta kwako. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Kile sacrifice ambayo baba eko anajitoa juu ya mwana wake, kuwa pale kila wakati wote, kuvumilia kazarau yote na vitu vyote juu ya mwana apate kuwa na uzima. Bana msukuma, bana mwikalisha nafasi ya kumpigia, bana tayarisha nafasi ya kumpiga tu fimbo. Bana mpika fimbo ya ajabu, ya maumivu sana. Wewe ni mfalme wa Wayahudi, yeye kuna bangalia paka na macho. Kwa nini? Eko nasema ikiwa nikiharibu hapa mtoto atapata uzima. Maana gazabu, Biblia inatuambia sema gazabu ambaye ilikuwa juu yetu yeye akaichukua. Ile jishima mkuu ambaye kosha andaliwa ya mwanadamu apate kufa milele yote, maana mwanadamu ni muasi, Kristo akayachukua yote, akajitwika peke yake. Mizigo yetu sisi akaichukua, akaenda naye juu ya mwana apate kuwa na salama, juu ya mwana apate kupata uzima wa milele, juu ya mwana apate kuwa partner wa nini, wa ufalme wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Na ndio hiyo ambayo kazi ambayo Baba aliyoenda kuifanya kwa ajili yetu. Amen, amen. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Niko karibu kumaliza. Sasa kwa hii kazi yote ambayo Baba anajitoa, ameyafanya kwa ajili ya mwana, kukubali kudharauliwa, kupita katika humiliation, presence yake kila wakati yote, eko na kulinda, eko na kupa chakula, anakuokoa, anakupa uzima wa milele, anakupa vyote kwa bure, unavipata kwa neema yake. Sasa wewe mwana wa baba ama mtoto wa baba, jina la Bwana libarikiwe sana. Maana niwaambia sema tuko tunazungumza juu ya nini? Mtoto wa baba.
The father's child. Sasa wewe mwana wa Mungu, wewe mtoto wa baba, ni kipi utaenda kukifanya juu ya baba yako? Bwana tusaidie sana. Nilipendelea kwanza kuambia kwanza sacrifice ya baba juu ya mwana. Sasa wewe mwana, ni kipi ambacho unapaswa kukifanya juu ya baba yako? Bwana tusaidie sana. Tutaenda na kitu kimoja ambacho ni kimoja tu kile tunapaswa kufanya sisi wanadamu. Kile ambacho unapaswa kufanya wewe mwana kwa baba yako. Amen, amen. Kitu tu kimoja ambacho kinakubidi wewe ukifanye juu ya baba yako. Kwa ule, angalia mtoto ambaye anaishi katika hii hali ya ulinzi, ya kupigiliwa vita, anakushindia magonjwa, anakuponya, anakupa chakula, anakupa uzima wa milele, anavumilia mateso, anapita katika ghadhabu na mateso mengi ambayo ilimzunguka, yote alifanya kwa ajili yako. Sasa wewe mwana utafanya nini? Watu saidie sana. Haleluya. Wewe mwana utafanya nini? Ni kipi ambacho kinachokuhitaji ukifanye wewe mwana? What we can do? Tutapaswa kukifanya kufanya nini? Haleluya. Haleluya. Ni kitu kimoja. Just make him proud. Amen, amen. Make him proud. Mungu ajivunie wewe. Amen, amen. Kile unapaswa kukifanya, acha Mungu ajivunie maisha yako. Maana kila mzazi yote kunafanya kazi kwa mwana wake, kila wakati kunachunga kuona resulta, matokeo yatakuwa namna gani. Kitu kimoja ambacho unapaswa kukifanya, just make your parent proud. Umfanye baba yako apate nini? Apate ile kitu ya kujisifia, ya kujivunia, asema nina mtoto wangu. Bwana ajivunie wewe. Amen, amen. Bwana ajivunie maisha yako. Bwana ajivunie kazi unayoifanya. Bwana ajivunie mwenendo wako. Bwana tusaidie sana. Angalia mwana ambaye anaishi katika mazingira kama haya ya ulinzi mkubwa kama vile Kristo. Ni vizuri, let God be proud. Amen, amen. Tumwache baba yetu afanye nini? Ajivunie. Bwana tubariki sana. Na ndio tutaenda kuzungumzia kio tu. Amen, amen. Kama tukisoma katika Mezali 23, 24, utasoma pale kwa haraka maana ni verset moja.
Mezali 23.
Hallelujah. Amen, amen. Asema baba yake ya mwenye haki atafanya nini? Atashangilia. Na baba yake ya mtoto aliyekuwa na hekima atafurahi. Bwana tusaidie sana. Solomoni alikuwa mshauri mkubwa sana juu ya kushauri watoto. Juu kwa maana akaangalia kama akachagua hii maneno kama hii ya kusema kama baba, kama umemzaa mtoto mwenye haki utaishi katika maisha ya furaha. Na ukimzaa mtoto mwenye akili, mwenye hekima, baba atafurahi. Lakini ukimzaa mtoto asiyekuwa mwenye haki, baba atahuzunika. Ukikaa na mtoto asipokuwa na hekima, baba ataishi katika huzuni. Bwana tusaidie sana. Sasa kile tunapaswa kufanya kama vile sisi wana wa Mungu ambao waliookolewa kwa damu ya Yesu Kristo, acha tumfanye Mungu wetu awe proud na maisha yetu. Amen, amen.
Amen.
Acha Mungu ajivunie maisha yetu kwa kila kitu tunachokifanya. Tuwe wenye haki kama vile Biblia inasema, tuwe wenye haki kama vile mtoto mwenye haki amfurahisha baba yake.
Amen.
Mtoto mwenye hekima amfurahisha baba yake. Lakini ukimzaa mtoto aliyekuwa ni mpumbavu, atafanya huzuni na jamaa yote inafanya nini? Inaishi katika huzuni.
Amen.
Bwana tubariki sana. Ni kipi ambacho Mungu atakuwa proud na maisha yako? Ujiulize, ni kipi ambacho Mungu eko proud ndani ya maisha yako kwa siku ya leo?
Kama ukijiswali wewe mwenyewe, ni nini unafanya juu Mungu awe tellement proud juu ya maisha yako? Anza kujisifia, sema nina mwana na yeye anakujaka kanisa ananiabudu katika njia ya haki na kweli. Mwana mtoto wa baba. Mtoto wa baba anabidi kumfanya baba ajivunie maisha ya mwana wake.
Amen.
Mtoto wa baba amemfanya baba anafurahi. Anatembea katika njia zake. Amen, amen. Kumfanya Mungu awe anajisifia juu ya maisha yetu. Mtoto wa baba anapasha kusimama. Kitu cha kwanza, mtoto wa baba anapaswa kufocus maisha yake itembee sambamba na mafundisho ya neno la baba, ama sambamba na mafundisho ya neno la Mungu. Mtoto wa baba anapaswa kudumu katika imani, maana ndicho ambacho kinachomfurahisha Mungu, anajivunia wewe. Mtoto wa baba anapasha atembee katika upendo, maana ikiwa uko na upendo, baba ajivunia juu ya maisha yako. Atajua sema nina mtoto ndani ya kanisa la kuomba ambaye yule mtu ni mtu ambaye amejaa upendo ndani ya moyo wake, ni mtu ambaye eko na imani. Amen, amen.
Amen.
Vitu kama hivi vinamfanya Mungu wetu anakuwa tellement proud na maisha yetu, anajivunia juu ya maisha yetu. Na mtoto wake, kile kitu kimoja cha kwanza, anapasha kuwa ni mtoto ambaye mtoto wa baba awe akiwa ameishi katika utiifu wa baba. Amen, amen. Katika obedience. Na tena awe mtu mwema, mtu wa salama, mtu wa furaha, mtu mvumilivu, mtu wa kiasi, na mtu ambaye eko nasaidia wengine.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hiyo ndio hatua ya kwanza. Wakati unapofanya vitu kama hivi, na kuambia mpendwa wangu, Baba wa mbinguni atajitapia maisha yako. Amen, amen. Mungu atajitapia maisha yako, maana unatimiza vitu kama hivi. Kama wewe uko mtu ambaye ni mtu eko naishi maisha inayofuatana na mafundisho, inayoonesha imani, inayoonesha upendo, patience. Maana hii tukisoma katika Wagalatia tuambia sema hii ni nini? Ni matunda ya Roho. Mungu ajivunia mwana wake wakati anapoona matunda ya Roho iko ndani yake. Kama ndani yetu sisi wanadamu hatuna na uvumilivu, hatuna na upendo, hatuna na imani, hatusaidie watu, hatuishi katika umoja na salama na furaha. Yaani hakuna kitu kinachomfanya baba yetu ajivunie juu ya maisha yetu. Ni kusema hata tujapo kanisani tunaponda muda wetu bure. Bwana turehemu. Mwana wa Mungu amfanya baba yake kuwa proud wakati anapotembea katika imani. Baba, mtoto wa baba amfanya baba yake kuwa proud naye wakati anapoishi katika upendo. Mtoto wa baba amfanye baba yake kuwa proud wakati ambapo anaenda kudumu katika self control, patience. Hata wakati matatizo yamekuja unayavumilia yote. Kwa nini unayavumilia? Maana unapenda kumpandisha baba yako, lakini wewe ushuke chini. Jina la Bwana tulibarikiwe. Amen, amen. Na kitu cha pili, mtoto wa baba anapashwa ajitoe sana juu ya kuelewa na kufata mapenzi ya Mungu. Kujitoa sana juu ya kuelewa na kufata mapenzi ya Mungu. Mara mingi sisi watu wengi tunaenda katika njia zetu bila kufata mapenzi ya Mungu. Na ndio kwa maana vitu ya mingi viko naanguka. Maana hatutembee katika mapenzi ya Mungu wetu. Amen, amen. Ni kusema mtoto wa baba ambaye atakayemfanya baba yake ajivunie yeye naye, ni kusema awe mtoto ambaye eko najitoa sana juu ya kuelewa mapenzi ya baba yake, apate kujitoa sana juu ya kufuata mapenzi, na zaidi ya yote apige vita kuwa sana juu ya kuwa mtakatifu. Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Awe na maisha ya kuinfluence ulimwengu. Kuinfluence ulimwengu hataweza kuinfluence na kitu bule. Utakatifu unakuwa na influence ulimwengu wote nzima.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Maana ukisema Biblia imetuambia sema utawatambua nini hawa watu kwa nini? Kwa matendo yao. Amen, amen.
Amen.
Ni kusema matendo yako itaenda kwa influence. Wakati Mungu anapokutazama, anakuona wewe, anapokuchunguza wewe, unaishi katika maisha na Mungu anakuwa nini? Anakuwa proud na maisha, asema mwana wangu huyu. Amen, amen. Lakini kama wewe haufanyi mapenzi ya Bwana, unatembea katika njia zako, wewe ni mtu asiyekuwa mkamilifu, wewe ni mtu asiyekuwa mtakatifu katika mambo mengi, ni kusema tuko mbali na mapenzi ya baba yetu. Mtoto wa baba amfanya baba kuwa proud wakati ambapo tunatembea katika mapenzi yake, wakati tunapoishi katika upendo wake, wakati tunapokuwa na tukireflect values ya Kristo ndani ya maisha yetu. Amen, amen. Kama wakati watu wanapotutazama wanakuangalia, sema huyu mama ni Mkristo. Unajua wapagano wanajua Wakristo ni wanani na wasiokuwa Wakristo ni wanani. Hata mademoni nayo pia inatambua Wakristo ni wanani. Na ndio kwa maana Biblia walitufundisha sema sio wote ambao wananiita baba baba watakaoingia katika ufalme wangu. Maana kusema tuna wengi ambao katikati yetu tuko watu wa kuita baba baba baba, lakini baba is not proud of you. The God you are worshiping, you are calling upon, ana proud na maisha yako. Maana najua sema huko mtu ambaye asitembea ndani ya mapenzi yake, huko mtu asiyepokuwa na patience, au tembee katika mapenzi yake, au tembee katika upendo, au wapende watu wengine, au ishi katika na kudumu katika mapenzi. Sasa Mungu ataendelea kuwa je na furaha juu ya maisha yako. Kama unapenda baba yako na furaha, ndugu yangu, tembea katika mapenzi yake. Amen, amen. Baba amfurahia mtoto wake. Kama wewe uko mtoto wa baba wa kweli, acha utembee katika mapenzi yake na utembee katika mavalu ya nini? Ya Yesu Kristo. Amen, amen. Hallelujah. Maana Biblia katika Petro wa kwanza 1:15 udogo wake 16 anasema yule aliyewaita ni mtakatifu, nanyi pia iweni watakatifu. Amen, amen. Ni kusema mtoto wa baba ajitoa sana kuwa mtakatifu, maana amejua baba yake ni mtakatifu. Lakini mtoto asiyekuwa na tii baba yake asitembee katika mapenzi yake. Amen, amen. Na njoo kwa maana katika kitabu cha Warumi 12 Paulo yuko anawaambia kama sema toweni mili yenu kuwa zabibu iliyo hai. Amen, amen. Yani wakati anapoona maisha yenu, mili yetu inakuwa sacrifice mbele ya Bwana, tuko natembea bila kufananishwa na ulimwengu, hapo Mungu wetu anakuwa proud na maisha yetu. Hata wakati vita vinavyosimama, baba anakuja anakupigania. Amen, amen. Na njoo kwa maana wakati shetani alienda kwa nini? Kwa Ayubu. Sasa Mungu akamkumbusha sema katika ulimwengu wote usione mtu ambaye mkamilifu kama vile Ayubu. Wewe shetani ile akiza yote unaitosha wapi? Uko muongo. Amen, amen. Ni kusema unapomfanya baba kuwa proud, anakutetea hata wakati washitaki wanakuja. Wakati shetani yuko na kustaki mambo mengine, anakuja sema ninamjua mwana wangu wa nguvu sana. Nilikupa tu ni wakati kumupima, lakini yeye ni mwana wangu anajitapia yeye. Amen, amen. Bwana wetu tubariki sana. Mungu ni vizuri tumfanye Mungu wetu awe proud na maisha yetu. Na haitafanyika mpaka Mungu aione. Acha wanadamu wanaotembea pembeni yako waione. Asema kweli wewe ni mwana wa baba. Kama uko mwana wa baba utamfanya Mungu wetu kuwa proud kila wakati wote. Hata watu wanakutukana wanasema mambo, tuliza kwanza moyo chini. Usitamke haraka haraka. Maana ukisema kwa haraka utatenda dhambi. Baba yetu atasituka. Kumbe jua vile anakuyaka. Anarudia kwa step ya maana kutokutembea katika mapenzi ya Bwana, ukifanya moja Mungu anarudisha step ya nani? Anafanya nini? Anarudisha, anasema yani kila wakati wote Mungu yuko anarudia. Unapokosa. Na njoo kwa maana kama unapenda Mungu awe proud na wewe, tembea katika mapenzi yake. Amen, amen. Mtoto wa baba amfanya baba kuwa proud naye. Kuna wengi ni hasira. Mpaka hasira hii tunatokelea ba nini? Ba Musa. Ye Mungu anakufanya hivi, asema nadhani ile unasema mimi naongeza kana nasema nipashe kupokea hivi. Mungu akuangalia sema mtoto wangu Najua wanafanyaka kazi sawa ya kunitetea, lakini hasira inaenda mbali na mapenzi yangu. Haina sawa sawa na mimi. Mimi sina mtu wa hasira ya kama vile. Najua kwa sababu Biblia inasema mwepesi wa nini? Wa kutenda mazuri, lakini eko slow sana munini? Kwa hasira yake. Amen, amen. Mtoto wa baba amfanya baba kuwa proud. Katika maisha yako, umfanye Mungu wetu ajivunie maisha yako. Katika utumishi wako, acha Mungu ajivunie, aseme eko na mtumishi ndani ya kanisa. Amen, amen. Maana Mungu wetu ni Mungu ambaye eko anachunguza kila kazi tunayoifanya. Na ya mwisho ni kusema kama mtoto wa baba anakuwa ni kielelezo cha watu wengine. Amen, amen. Mtoto wa baba anayempenda kumfanya baba yake awe anajivunia naye, awe kielelezo cha watu wengine. Uwe example ambao watu weko nafanya nini? Weko nafuata. Ni wangapi ambao unajua ndani ya maisha yako weko nafuata example yako ndani ya maisha yao? Wangapi weko na kopia maisha yako? Ni wangapi wanatamani kuwa na maisha yako? Sema kama nilikuwa na imani kama vile ule baba, kama nilikuwa mtu wa upendo kama vile ule mama. Lakini napima sana iko na unajua sema kuna watu wanaforsa kuwa na upendo lakini weko nashindwa. Maana kuwaka unapima kupenda lakini juu kuna mbegu mbaya ambayo shetani shaipandikiza. Najua kwa maana kuna wakati mwingine anaombaka deliverance. Watu wafunguliwe. Amen, amen. Maana kuna vitu vingine ambavyo unavifanya abiende, unafanya hivi abiende, maana unavifanya sio kwa nguvu lakini inahitaji maombi ya nguvu sana. Watoto wa baba tujisacrifice sana juu ya baba yetu. Kwa kuwa baba yetu anapenda kuwa proud, maana tumejua, tumefundishwa hii masiku tulikuwa tunafundishwa mafundisho mazuri kama tunaposhinda ulimwengu huu tutaenda kuvika taji la uzima. Na hiyo itakuwa ndio shabaha yetu ya mwisho ambayo tutaenda kuwa sasa proud. Anaanza Mungu sasa alikuwa anatusifia wakati yuko peke yake, sasa ile itakuwa kwa watu wote ulimwengu nzima. Mungu anaanza sasa kukutapa wewe ulikuwa mwaminifu, wewe ulikuwa mkamilifu, hata wakati dhambi zilikuzunguka ulivumilia, ulitii njia yangu na kufuata mapenzi yangu. Huyo ndio mtoto wa baba ambaye baba yuko anatafuta. Amen, amen. Mtoto wa baba anamfanya baba yake anafurahi. Tuwe vielelezo katika maisha yetu. Na ndio kwa maana Paulo anamwambia Timotheo, asema Paulo, mtoto wangu Timotheo, yani usiache mtu kukuangalia kama vile uko mtoto. Najua uko mtoto, lakini wewe uwe kielelezo katika njia yote ya imani. Uwe kielelezo katika kila kitu unachokifanya. Mtoto wa baba ni kielelezo, ni example ya baba, ni photocopy ya baba. Ile le représentant ya Mungu, ya ufalme wa mbingu. Mungu yuko proud na watu ambao weko na representer ufalme wake vizuri. Watu wasio representer ufalme wake vizuri, Mungu asifurahi na wao. Mtoto wa baba anamfanya baba yake anafurahia. Hata katika nyumba yako, ukilea nyumba yako vizuri, Mungu atakuwa proud na wewe. Maana uko kielelezo nzuri kwa Wakristo wengine, kwa watu wasiomjua. Wanapotazama nyumba yako wanajua sema kweli hii nyumba ni nyumba ya watu ambao wanaokoka. Bwana tusaidie sana. Mtoto wa baba anapaswa kuwa kielelezo kwa watu wote. Uwe mvumilivu hata wakati wako na kutukana. Yesu Kristo aliyevumilia yote wakati walikuwa wanamtupia vitu vilikuwa yuko nampika mpaka wakapiga mikulu yake mpaka akachoka, wakatia na mzigo mkubwa juu yake, juu tu. Hapati kuvumilia na hapati kumuokoa Bwana. Bwana tusaidie sana.
Hallelujah.
Ni kipi utaenda kukitenda mwanadamu ili upate kumfurahisha baba yako?
Kuna.
Mtoto wa baba amfurahisha katika njia zake zote, katika mwenendo wako, katika utoaji, mfanye Mungu wako yuko proud na wewe. Amen, amen. Mungu wetu yuko proud na sisi kwa wakati wote tuko nafanya mapenzi yake katika njia zote. Bwana tubariki sana. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni wa kweli. Eko natafuta tu paka mtu mmoja, mwana wake. Hata katikati ya kanisa lote nzima la kuomba, kama Mungu atakuwa kuchakula wawili, ujikaze wewe katikati ya wale wawili. Amen, amen. Hata watu wanakukataa juu ya Yesu Kristo, wache waende. Maana yeye ni msaada usiokosekana wakati wa nini? Wa shida. Wakati watu wako naenda, yeye anaanza kukujaa sana. Anaanza kukuzunguka sana. Anaanza kukupatia protection mzuri sana.
Amen, amen. Maana anajua sema wewe uko kielelezo, watarudia tena kwako. Unajua watu kama wanakutendea kibaya, sio kwa maana yuko mzuri, usirudishe kisasi, maana kisasi ni cha nani? Ni cha baba. Amen, amen. Ni masiku tu kidogo watarudia tena, mama, baba, unisamehe. Maana anajua sema wewe ulikuwa mtu mwenye hekima, mwenye kujaa upendo, mwenye kujaa uvumilivu. Amen, amen. Watoto wa baba, tumfanye Mungu wetu awe akijivunia maisha yetu. Wakati utakapotumika unaisha ulimwengu, unashinda ulimwengu, ufanye kama vile pasima nilipiga mbio, sasa ninakaribia mwisho. Maana nimejua kuna taji ambayo imeshachungulia juu yangu. Mungu Baba ameshanichungia taji yangu ambayo kama niko nafanya kazi ndani ya kanisa la Kuomba, nimejua kuna taji ambayo Mungu ameshaifanya. Kama niko napiga mbio, maana niko najua mtoto hana tu paka wa kuikabu, lakini eko najisacrifice na kwenda mbio. Wakati magumu inafika najisacrifice naendelea mbele, maana sitembee kama vile mtu eko napigana vita kwa bure, mtu kama mtu eko napiga mangumu katika hewa, lakini nimejua ni uhakika wa kweli, asema niko namtumikia Baba, na siku yake ya mwisho atanivika taji lake. Amen, amen. Mtoto wa baba amfanye baba yako awe proud. Hata wakati watakudharau, tulia. Mwambie sema mimi kazi yangu. Kwa nini? Kuna wakati hata mama njoo anakuwa na hasira sana. Wewe utamwacha tu mtu kusema vitu kama vya vile. Utamwacha tu mtu kusema sema. Najua wakati nafanya hivi baba yangu wa mbinguni yuko proud na mimi sana. Amen, amen. Amen, amen. Tuwe vielelezo katika kwa watu wa ulimwengu. Kama watu tulipewa kazi ya kuita watu kuwaleta kwa Yesu Kristo, acha tuwe vielelezo. Maana Yesu Kristo atumikake, nguvu yake haipanake kwa mtu asiyo kielelezo. Amen, amen. Kama unapenda kuokoa watu wengine, kama hakuna connection na Yesu Kristo, ukisema jina la Yesu Kristo alitaokoa. Lakini kama uko mconnection ya baba yuko proud na wewe, ukisema baba, ninaye mmoja hapa yuko na moyo mgumu sana, shetani alishamtawala sana. Baba sema nilishakupatia nguvu katika jina langu, fukuza hiyo mpepo itoke. Amen, amen. Na katika jina la Yesu Kristo mapepo yanatoka. Unajua sema baba yetu anakuwa na furaha hata wakati anapotuona tunatosha mapepo katika jina lake. Yes, he is so proud, maana hakuna mtu ambaye atafukuza mpepo bila kuwa na uwezo wa Mungu. Pepo zinakimbia wakati najua sema ndani yetu mnajaa presence yake. Baba atajaa ndani yetu, ataongoza kanisa lake, atalinda kanisa la kuomba wakati sisi wana wake tunamfanya yeye anafurahia maisha yetu. Kumbe acha Bwana bariki neno lake kwa sababu ya leo. Asanteni.